Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana bilisanin arabiyyin mubin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayyib. A'izza tullabi wa ya ushaq al-lugha al-arabiyya wal mustami'ina wal mutabi'ina ila hadhihi al-qanati aynama kuntum fil alam, fa ahlan wa sahlan wa marhaba. Kwa hiyo wapenzi wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wote wa channel hii katika darasa hii ya lugha ya Kiarabu popote mlipo ulimwenguni, naqulu lakum bimarratin thaniya, tunakwambieni kwa mara ya pili, ahlan wa sahlan wa marhaba, karibuni sana tu kai nataallama hadhihi lughata alarabia, ili tujifunze lugha hii ya Kiarabu. Wayajibu alaika alla tansa, na inalazimika usisahau kalama Umar bin al-Khattab, maneno ya Umar ibn al-Khattab. Ma hiya al-kalam, ni maneno gani hayo? Qal taallamu al-arabiyata fa innaha min dinikum, jifundisheni lugha ya Kiarabu kwa sababu hiyo ni miongoni mwa dini yenu. Bimaana annaka la tastati'u an tafhama kalam Allahi jalla wa ala wa rasulih, kwamba hutoweza kuyafahamu maneno ya Mungu na mtume wake duna maarifati hadhihi al-lugha, pasina kujua lugha hii. Mumkinu an ta'rifa lakin lan ta'rifa biaswahi, hadhihi hiya alhaqiqa. Inawezekana ukajua lakini zitakuwa sio kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kwa Muislamu kujifunza lugha ya Kiarabu ili aweze kufahamu maneno ya Allah, tunamaanisha Qur'ani pamoja na hadithi na mengine mengi katika yanahusiana na lugha. La uridu an aqula kathira, sitaki kusema mengi, illa an nadkhula mubasharatan fi darsina lihadha alyawm. Wa kama hiya alada, na kama ilivyo kawaida, an nukarrira ma tukariri kwa pamoja, kullukum bismillahir rahmanir rahim bisautin alim.
الله الرحمن الرحيم.
Lisanu alarabiyya, almufradat, almufradat, istafsara, istafsara, istarshada, istarshada, intahara, intahara, asiru tamri alhind, asiru tamri alhind, laimunu aljanna, laimunu aljanna, laimunu alhind, laimunu alhind, biman tashuk, biman tashuk, ashukku bizaidin, ashukku bizaidin, iltajaa, iltajaa, utlatan sa'ida, utlatan sa'ida, lam udriki sayarata, lam udriki sayarata,
لسان العربية. المفردات. المفردات. استفسر. استفسر. استرشد. استرشد. انتحر. انتحر. عصير تمر الهند. عصير تمر الهند. ليمون الجنة. ليمون الجنة. ليمون الهند. ليمون الهند. بمن تشك. بمن تشك. أشك بزيد. أشك بزيد. التجأ. التجأ. عطلة سعيدة. عطلة سعيدة. لم أدرك السيارة. لم أدرك السيارة.
udarrisu rawlata al-atfal,
أدرس روضة الأطفال.
udarrisu rawlata al-atfal,
أدرس روضة الأطفال.
katama, katama, kuzun, kuzun.
كتم. كتم. كوز. كوز.
طيب، بعد أن نكرر مع الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي العادة، أي كما قلت سابقا. Kwa hiyo baada ya kukariri kwa pamoja tunaingia kwenye darasa yetu moja kwa moja, na kama nilivyotangulia kusema, wa audu an aqul, na narejea kusema annana nawaina haqqan niyya, tumekusudia kikweli kweli, wa azamna haqqal azima, na tumeazimia kikweli kweli, wa qasadna haqqal qasdi, na tumekusudia kikweli kweli, an nataallama hadhihi lughata alarabia, kujifunza lugha hii ya Kiarabu, biahdafin kathira, kwa malengo mengi. Minha fahmu kalami llahi jalla wa ala, ikiwemo kuyafahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi fahman sahihan saliman, kwa ufahamu uliokuwa sahihi, uliokuwa salama kabisa. Lakin kadhalika an yastatia kullu minna, aweze kila mmoja wetu, ala tahadduthi al-lugha al-arabia, ay atakallum ainama kana fil alam, kuiongea lugha ya Kiarabu popote atapokuwa ulimwenguni. Sawan kana fil matari al-arabi, sawa akiwa yuko kwenye airport, yani uwanja wa ndege wa Arabu pengine labda, au Fil mustashfa, katika hospitali, lililaj, pengine kwa ajili ya maswali ya matibabu, au hata lau kana fi tasawuq, yuko maswali ya kupatana bei ya sokoni, tunaita maswali ya manunuzi, manunuaji mbalimbali na hali nyingineyo. Bimaana an yastatia an yatahaddatha hadhihi al-lugha al-arabiyya duna tawaqufin wala talathum. Fasalu Allah jalla wa ala an yuwaffiqana, bal an yuwaffika kulla man yuridu. Kwa tunamwomba Allah tuwafikishe, bali amwafikishe kila anayetaka ila hadha alhadaf almarjui, kwenye lengo hili linalotarajiwa, au ila hadhihi alahdaf almarjuwa, kwenye malengo haya yanotarajiwa. Idhan kulla yaumi sabti wal ahadi nuqaddimu laka mithla hadhihi almufradati imma muqattaati alkalam. Kwa hiyo ndio maana kila siku ya Jumamosi na Jumapili tunakuletea maqati alkalam, yani vipande vya maneno, ima mufradat. Ukisema mufradat maana yake misamiati, maneno mbalimbali, yawezekana ni vitendo, ni majina, tayari hapo ili yaweze kutuongezea maalumat, ile taaluma, kwa sababu tunasema kila siku kwamba khilala hadhihi almaqati alkalam ay almufradat, kupitia maneno kama haya, hizi mufradat na maqati alkalami, qad najidu kalimatan gharibatan fanahfadhuha, huenda tukakutia neno geni tunalihifadhi. Alyawm tajidu kalimata fulana mathalan, leo utapata neno fulani kwa mfano, wa ghadan kalimata fulana, wa baada ghadi kalimata fulana, bimaana baada shahrin tamliku kathiran min mufradati ya lugha al-arabia, baada ya mwezi utakuwa unamiliki maneno mengi ya lugha ya Kiarabu. Wa idha kunta turidu haqqan, na ikiwa unataka kikweli kweli, ay fi'lan an tatahaddatha bihadhihi al-lughati al-arabia bal bi ayi lughatin yatakallamuha banu adam. Ukiwa unataka kujifunza lugha hii ya Kiarabu, bali lugha yote ambayo wanazungumza wanadamu, fa alaika alla takuna faqiran, usiwe fakiri fi fahmi mufradati al-lugha al-arabia, katika kufahamu fi fahmi mufradatiha, katika kufahamu ile misamiati yake, maneno allati tamassu kulla majali hayati al-insan, ambayo atakuwa yanagusa kila nyanja ya maisha ya mwanadamu. Mafhum? Wa idhan alana nadkhul mubashara, kwa hiyo tunaingia moja kwa moja. Kullukum lisanu al-arabia, lugha ya Kiarabu. Tayib, kalimatu lisanu fi lugha al-arabia laha ma'nan. Neno lisani katika lugha ya Kiarabu lina maana mbili. Kuna lisanu kwa maana ulimi na kuna lisanu kwa maana lugha, na wingi wake alsinatu, inawezekana ikawa ndimi au alsinatu lugha. Ukiangalia katika suratu Ar-Rum, katika aya zilizotiririka kutaja dalili za kuwepo Mwenyezi Mungu, dalili za kuwepo Allah, moja imesema wakhtilafi alsinatikum, na kutofautiana lugha zenu. Hadha yatahadathu alfaransia wa hadha yatahadathu alsawahilia wa hadha yatahadathu alswinia, huyu anazungumza Kichina, huyu Almania Kijerumani, wanazungumza Portugalia Kireno, wanazungumza nani? Hii ni dalili ya kuwa Allah yupo tayari hapo, ni dalili, na yeyote anafahamu hizo lugha tayari hapo. Tayib, kullukum istafsara, istarshada. Tayib, ma maana fi'lu istafsara? Kuna fi'lu istafsara, kikawaida tutaifikia ametoa tafsiri, lakini fi'lu istafsara maana yake nimeiweka hapa kwenye qausaini, mabano mawili, istarshada, ametaka maelekezo. Kwa fi'lu hiyo inatumika pia kwa ukitaka kumwambia istafsara, uzani wa istafala wa sudasiyu, si ndio? Herufi sita. Istafsara, ametaka maelekezo, kwa maana istarshada, ametaka muongozo. Labda anta fi makani ma, uko sehemu fulani na unamhitajia mtu au ufike kwenye eneo fulani, ukamwambia ya akhi, au pengine labda mtu kakupa hiyo istafsara, maelekezo, kwambia shukran bistifsarik, asante kwa maelekezo yako, yani bistirshadik, biirshadika, ai bistirshadika, mafhum. Kwa istafsara ameomba maelekezo au ametaka maelekezo, kwa maana istarshada. Sasa itaswarifika vipi katika mudhari? Man yastati an yusarrifa lana hadha alfi'la min maliha ila masdariha, ila masdarihi. Nani anaweza kuisarifu hiyo fi'lu, kuitoa mali mpaka kuipata masdar? Naam, man yastati minkum, man yuhawil, nani atajaribu? La ahad, inshallah hawil. Istafsara, mudhari yake nini?
يستفسر.
Yastafsiru, anaomba maelekezo. Amri yake istafsir, omba maelekezo.
يستفسر.
Masdari istifsaru.
استفسار.
Kwa hiyo ya akhi ahtaju ila istifsar, ana bihajatin an tufsirani, ay bimaana istafsara, Ila makani fulani, na haja kwamba unielekeze, ay anturshidani ila maktabi almudir, ofisi ya mwalimu mkuu labda, au ila maktabi almudir, ofisi ya manager mkuu wa sehemu, si ndio? Au maktabi alistiqbal, ofisi ya mapokezi. Mara nyingi katika maofisi kuna kitu kinaitwa maktabu alistiqbal. Ukifika pale ndo maelekezo yote unapopewa. Maktabu alistiqbal, mapokezi, masdar ya nani, fi'lu ya istiqbal hiyo, si ndio? Kwa istafsara ametaka maelekezo au mwongozo. Istarshada manake mafhum. Istarshada yastarshidu istarshidu istirshadun. Tayib, kullukum intahara. Intahara amejinyonga. Tayari hapo eh? Madha faala hadha shab, kafanya nini ukijana? Wallahi intahara nafsahu, kajinyonga mwenyewe huyo. Sawa hapo eh? Intahara nafsahu. Limadha intahara? Wallahi la nadri, kwa nini kajinyonga hatujui. Sawa hapo eh? Mumkin annahu kana jawan, pengine alikuwa na njaa. Tayari hapo. Au maghlubun alayhi, amekasirishwa, si ndio? Intahara uzani wa infaala, si ndio? Kwa hiyo itakuwa infaala, yanfailu, infail, infialu. Ukitaka masdari ya filu tazama uzani wake tu katika sarfa. Kwa hiyo intahara, yantahiru, intahir, jinyonge, intiharun, kujinyonga. Tunafahamiana hapo eh? Kwa masdari khumasi hiyo herufi tano, 1 2 3 4 5, uzani wa khumasi, uzani wa infaala huo. Tunafahamiana hapo eh? Tayib. Kullukum asiru tamri alhind.
Asiru tamri.
Ma maana asiru tamri alhind ya Sheikh Umar?
Juisi ya ukwaju.
Jamil. Kwa asiru tamri alhindi, juisi ya ukwaju. Tamru alhindi ukwaju kwa Kiarabu minatawabil, tabilu kiungo. Tabilun kiungo. Jim kwa maana jama wingi, tawabil viungo. Tayari hapo tawabilu. Kwa hiyo tamrul hindi asili ya neno peke yake. Aswiru ndo juisi. Na imeitwa juisi kwa sababu mara nyingi inatokana na neno aswara, kukamua ile, sawa hapo Asiru tamril hindi, tamrul hindi ukwaju, kwa juisi ya ukwaju. Man minkum yufaddilu asira tamril hindi? Nani miongoni mwenu anapenda juisi ya ukwaju? Anta. Ana la ufaddilu asira tamril hindi. Mafhum? Ufaddilu asira ad-durian. Ya Sheikh Umar, tufaddilu asira ad-durian? La. Inshallah. Kwa asiru tamri al-hindi, juisi ya ukwaju. Kwa juisi inaitwa asiru, asirani, aswair, juisi zikiwa nyingi. Tayari hapa Tajammada al-asir, juisi imeganda. Sawa hapo Tajammada. Tumeipita hiyo filu na mujammidu ndo freezer lile. Tumepita juzi moja hivi kama mnakumbuka. Tayib, kullukum laimunul janna.
Laimunul
Laimunul janna ni balungi. Laimunul janna ni balungi. Ana ufadhilu laimunal janna. Ya Sheikh Nyange, hal fi Kilimani la yujadu laimunul janna? Ma fish. Inshallah. Ma fish. Ma fish. Ma fish shay, hakuna kitu. Tare. Mara nyingi tumia ma fish kwa sasa masamaki. Ma fi shay, hamna kitu. Hal fil fasl mudarris, darasani kuna mwalimu? Ma fi sheikh. Tare, ma fi shay, hakuna kitu, maana kuna mtu. Kwa ina maana laimunul janna ni balungi. Tayib, laimunul hind. Ma maana laimunul hind? Laimunul hind yushbihu bil laimun lakin yakunu qalila, inafanana limau lakini inakuwa ndogo. Ndimu, kwa fupi ndimu inaitwa laimunul hind. Mafhumu? Laimunu kama limau lenyewe linaitwa hivyo laimunu tu. Laimunul hind, ndimu, laimunul janna balungi. Tayib, kullukum biman tashuk.
Liman tashuk.
Biman tashuk.
Biman tashuk.
Unamshakia nani? Labda kuna umeibiwa, anta masruku bihatifik. Anta masruku laka bihatifik, umeibiwa simu yako, si ndio? Au hatifuka masruk, simu yako imeibiwa. Biman tashuk, unamshakia nani? Filu shakka, amekuwa na shaka hiyo, si ndio? Shaka ya shuku, si ndio? Shukuk au shakun ndo masdari yake. Tufahamiana hapo eh? Na kuna shaka hizi filu kuna mbili. Kuna shaka hii ameleta mashtaka kama ameshuku hivi, lakini shaka hii huku amekuwa na shaka. Filu mbili tofauti.
Hii huku mudhaaf, fi'il mudhaaf iliyoongezwa kama dhalla. Tayari hapo na ishaka ameshtaki ama leta mashtaka kwa mbili tofauti. Sasa shaku hii huku shaka yashku mudhari yake inaingia wau, yashku ushku shukuku, tayari hapo, au shakwa, ingawa shakwa iko kwenye wingi mashtaka, lakini kushaka ametilia shaka ya shuku shuka shuk shakun masdari yake. Tayari hapo kwenye fiqh mashuhuri katika maswali ya kusahau nguzo za swala pale, au man shakka, atakayekuwa na shaka hivi na hivi, sawa. Yabni ala al-yaqin, maelezo kama hayo, mafhumu. Kwa ina maana biman tashuku, namshakia nani? Ashuku bi Zaidi, namshakia Zaidu, kama ndo alaiba simu yangu itakuwa yule. Ashuku bi Zaidi, ashuku bi Muhammadin. Tayari hapo. Biman tashuku, ashuku bi Hasanin, namshakia Hasani, si ndio? La ashuku bi ahadi, simshaki yote, liannani lastu mutakida, liannani lastu ala al-yaqin, sina uhakika. Mafhumu. Tayib, kullukum iltajaa. Ma maana iltajaa? Iltajaa yaltajiu iltaji iltijaun, masdari yake. Iltajaa tayari, iltajaa amekimbilia, iltajaa amekimbilia. Mara nyingi unaikuta kwenye dua la maljaa wala manja, hakuna kokala pa kukimbilia. Iltajaa amekimbilia sehemu. Tayari hapo kuna dua unaweza ukaikutia sana hiyo, naltajiu ilaik, kwamba unaombea mtu unakimbilia kwako, maana kimana tunakukabidhi kila kitu kwako, tunategemea kwako. Tayib, kullukum utlatan saida. Utla ni mapumziko, lakini mara nyingi sio mandefu sana kama zile siku ambazo labda watoto wa shule hawaendi skuli, pengine kuna sherehe fulani zinaitwa holiday, mapumziko. Utlatan saida, mapumziko mema, saida. Unaweza ukaikuta kwa nini hapa ina fatha? Ndio kwa sababu hapa inakadiriwa atamanna laka, nakutakia wewe utlatan saidatan. Maana yake kuna wakati lugha huwa inatumika kiufupi, tushafahamiana hapa eh? Katika mazungumzo hutumika utlatan saida. Unaweza kusema kwa nini sio utlatu? Ndio kwa sababu takdiru, makadirio, atamanna laka, pengine nakutakia wewe utlatan saida, likizo au mapumziko mema. Tushafahamiana hapa eh? Unaweza kuambia watu pengine labda sukutan, maana yake masdari, maana yake uskut, sukuta. Tayari hapo eh? Kuna katika mazungumzo kuna ufupisho, kuna uondoshwaji wa maneno au wa harfu. Tayari unaweza ukafanyika. Kuna wakati harfu inaondoshwa. Kwa mfano katika kauli yake Allah asema walam aku baghiya, asili iwe alam akun baghiya. Tayari hapo eh? Au walam yaku minal musallin, walam yakun minal musallin, imehudhifat nun. Ni maswali ya balagha tutakuja kuyaona. Kuna kitu kinaitwa ijaz, inaweza ikaondoshwa herufi, mara nyingine ni jumla zima. Kuna aya ukitafsiri unaona kama maana haijakamilia hivi, kumbe sio kwamba hapo pana maana ya kujazilia, inakuwa ipo hapo kitu fulani, mara nyingine neno, mara nyingine sehemu hasa nzima ya kama kitu fulani. Kwa hiyo lam udriki sayara kullukum,
لم أدرك السيارة.
sikuiwahi gari au vipi? Adraka, amewahi kitu. Lam udriki aljamaa, sikuiwahi jamaa. Adraka, kutia kitu kukiwahi. Adraka ya pili pia ina maana amejua. Mama adraka, kitu gani kilichofanya tayari, inategemea iko wapi. Adraka kwa vile iko uzani wa af'ala itakuwa yudriku yu mudhari yake, si ndio? Anawahi, aweza kana anajua, inategemea. Adrik, adrik fil amri, idraku, idraku aljamaa, idraku sayara, masdari yake, si ndio? If'alu hiyo uzani wake, af'ala yuf'ilu af'il if'alu, kwa adraka yudriku adrik idrakun. Tayib, kullukum udarrisu rawlat al-atfal.
أدرس روضة.
Rawlatul atfal tunaita ni nasari au kwa lugha fupi chekechea, wale watoto wale ambao hata hawajafikia hata darasa la kwanza ndio wanaitwa rawlatul atfal. Nasomesha nasari. Mfano mtu auza aina tudarris au fi ai marhalatin tudarris, unasomesha kiwango gani? Marhala vile marhalatu taalimia tunaita viwango vya kielimu. Marhalatu ay marhalatin tudarris, ana udarrisu rawlat al-atfal. Mafhum? Tayib, kullukum katama. Ma maana katama?
Waqala rajulun yaktumu imanahu, kuna aya inasema hivyo. Au man katama ilman, kuna hadithi pia imesema au man katama au man suila an ilmin taarifa katamahu uljima bilijamin min nar. Kuna hadithi inasema mwenye kuulizwa swali fulani la elimu akalificha ile elimu atakuja kuvishwa yeye ujamu wa motoni. Tayari katama ameficha, Hilo katama. Tama yaktumu anaficha, uktum kitmanu masdari yake au katmun. Tufahamiana hapo eh? Tayib, kwa hiyo kuzun, kullukum kuzun. Mama na kuzun. Kuzun ni jagi. Jagi la kuwekea maji ndani linaitwa ni kuz. Au hata kopo linaitwa kuzun. Naam. Man indahu kuzun fi baiti? Kullukum indakumul kuz. Inshallah. Yakiwa mengi akwaz. Kuzu, kuzani akwaz. Tayari hapo majagi. Kwa kuzu inaitwa jagi. Au hata ukilita lekopo lenyewe ingalipo pia kubun ni kopo. Kwa hiyo takriban mufradati zetu zilikuwa ni 12. Tutafahamiana, tumeanza kwamba istafsara, tumesema istarshada, ametaka ameelekeza au ametaka mwongozo. Intahara, amejinyonga. Asiru tamril hindi, juisi ya ukwaju. Tumepata neno asiru juisi na neno tamrul hindi. Kwa ukitaka kusema asiru albaubabi, juisi ya ubu, au asiru alananas, juisi ya nanasi, hakadha. Laimunul janna ni balungi, laimunul hindi ni ndimu. Na maswali ya chenza. Sasa chenza inaitwa vitu tumeshaipita, inaitwa santaratu. Santaratun. Santaratun chenza. Au inaitwa yusufiyatun. Yusufiyatun. Majina hayo yote tumeyapita. Ndo chenza. Chenza inaitwa santaratun. Ana ufadhilu santarata. Napenda chenza au yusufiyatun. Mafhumu. Kadhalika tukaona kwamba biman tashuku, unamshakia nani? Ashuku, yani unamtilia shaka nani? Ashuku bizaidi, namtilia shaka Zaidi kwamba ndo yeye aliyekuja hapa akadokoa samaki au akaiba. Iltajaa, amekimbilia. Kadhalika utlatan saida, likizo au mapumziko mema. Kadhalika lam udriki as-sayara, sikuiwahi gari. Kwa leo kaja swali, hal adrakta as-sayara, umeiwahi gari? La, lam udriki as-sayara. Udarrisu rawdat al-atfal, nasomesha nasari. Katama, tumeona ameficha. Kadhalika kuzun, jagi au hata wanaita kama ni kopo. Wa fi nihayati hadha al-mataf, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi ila an ashkurakum ghayata shukri, isipokuwa kushukuruni sana, bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina wa jamia ushaqi allugha alarabia. Tunashukuru wafuatiliaji na wasikilizaji na wapenzi maana washabiki wote wa lugha ya Kiarabu, aina makanu fil alam, popote walipokuwa ulimwenguni, sharqan wa gharba, tayari mashariki au magharibi, shamalan am januba, kaskazi ya kusini, mutamanina lahum wala, tukiwatakia wao na nyinyi ilman nafi'a wa shifaa min kulli da wa rizqan wasi'a wa dumtum tayyibin, na mdumu mkiwa katika hali nzuri. Wa ila liqai fi darsi almuqbil insha Allah. Wa aqulu lakum salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila liqa.